Kutokana na hali ya mafuriko yanayozidi kushuhudiwa kote nchini na kuzua wasiwasi mwingi baada ya takriban watu 86 na maelfu ya mifugo kusombwa na maji, sasa Waziri Mkuu Raila Odinga amevunja kimya chake kuhusu janga hili na kutangaza bungeni kuwa idara inayoshughulikia ukarabati wa barabara itahitaji fedha za ziada kando na shilingi bilioni 2 zilizotengewa ukarabati wa miundo misingi iliyoharibiwa na mafuriko.
A lot of destruction has occurred into our infrastructure. Roads that have been washed, bridges that have been washed by the floods. And that's the reason why the costs have continued to increase. It is no longer possible for the roads department to predict or to quantify more accurately the amount of money that they need, because the figures they give us today differ again tomorrow.
Majukumu ya kamati mahususi ambayo hushughulikia masuala ya ukame sasa yatabadilika na kulazimu kamati hiyo kuzingatia hali iliyopo ya mafuriko. Kando na hayo, Raila amesema itakuwa jambo la busara iwapo Kenya itajikakamua na kufuata nyayo za Rwanda na kupanda miti katika sehemu zote.
People used to donate free labor for the purposes of conservation of soil. This no longer happens, Mr. Speaker.
Wabunge kutoka maeneo yaliyoathirika zaidi walitaka kujua ni hatua zipi zitakazochukuliwa kukarabati barabara zilizoharibiwa pamoja na miundo misingi mingine.
Roads like in my constituency, Tana River, which I border, have been destroyed by these rains, and the money that we have for roads can actually not cater for these emergencies which have resulted as a result of the floods.
Idara ya kutabiri hali ya anga inatabiri kuwa mvua hii itazidi kunyesha hadi mwezi wa Agosti. Carol Nderi, KTN Leo.